Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kwa jina naitwa Emmanuel Kahigi, wakili wa serikali. Mwenzangu hapa ni Bwana Haruna Shomari, yeye ni wakili wa serikali ambao tumekuwa tukiendesha kwa kusaidiana hii kesi pamoja ambayo imehukumiwa leo, ambayo ilikuwa inahusu kosa la mshtakiwa kumuoa mwanafunzi. Na jina la mshtakiwa yeye alikuwa anaitwa Emmanuel Cleophas, na ambaye kimsingi alikuwa amemuoa mwanafunzi wa kidato cha nne aliyekuwa akiitwa Adilia Aristides, ambaye alikuwa kidato cha nne katika shule ya sekondari Kabugalo ambayo iko katika wilaya ya Bukoba. Na kimsingi kesi imesikilizwa pande zote mbili na kufikia hatima yake leo, ambapo mahakama imeweza kumtia hatiani, ambapo kesi hii ilikuwa ikisikilizwa na mheshimiwa wa mahakama ya wilaya Mr. Joseph Bita Ruambano, na ameweza kumtia hatiani mshtakiwa, na kwa mujibu wa sheria ya elimu ambapo inaelekeza kwamba mtu akitiwa hatiani na shtaka hilo, basi ni rai au mahakama haina budi kumtia hatiani kwa kumhukumu kifungo cha miaka 30. Na mshtakiwa hivi leo tumefikia mwisho na amehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 30.
Ya kimsingi kwa mkoa wa Kagera imeonekana ni mara ya kwanza na kwa mabadiliko ya sheria hii, kwa sababu ni sheria mpya ya mwaka 2016, na hii ni kesi ya kwanza katika mahakama hii kuamriwa namna hiyo, na tunatoa rai na tunatoa angalizo zaidi kwa wakazi wa Bukoba mjini, wilaya nyingine mbalimbali na vitongoji vyote vya mkoa wa Kagera kwamba sheria kali iko hivi, wasijaribu hata kidogo, hata kuthubutu, hata kuwasogelea kabisa wanafunzi, kwa sababu adhabu yake ni kali kama ulivyoona. Yes. Changamoto ya kesi hii ni kwamba inavyoashiria, inavyoonekana ni kwamba wananchi wengi bado hawajajua kwamba ni kosa kuozesha mwanafunzi, na inaonekana hata kwenye kesi hii pia upande wa binti walisema kwamba wameridhia binti huyo kuolewa, hata upande wa mwanamume pia walisema kwamba binti huyo aliridhia kuolewa. Kwa hiyo inaonekana kwamba elimu kuhusu swala zima la sheria hii bado iko chini, na sisi tunasema kwamba kupitia kesi hii ni vema watu wote wakajua kwamba sheria iko hivi na inabana pande zote mbili.
Kimsingi kama mheshimiwa alivyoongelea kwamba ukishaolewa na ukishapata mimba haurudi shuleni. Kwa hiyo tayari kuna mchakato basi, lakini kwa kuwa kuna kwamba sio mwisho wa maisha, basi anaweza kaendelea na kuna vyuo vingine huko ambavyo vinaweza kupokea watu wa namna hiyo. Kwa hiyo ndo nafikiri ndo position ambayo imebaki kwa ajili yake huyo mwanafunzi. Sisi jukumu letu kubwa sisi ni kupambana na wahalifu au kwa mujibu wa sheria na kufikisha mahakamani, na ikidhihirika kama wametenda kosa hiyo ambao wameshtakiwa nalo na kutiwa hatiani, basi sisi ndo kazi yetu ya kuhakikisha kwamba tunahakikisha sheria inafuatwa na watuhumiwa wanatiwa hatiani kwa mujibu wa sheria.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.